Na mtazamaji, baadhi ya wanawake ukanda wa Nyanza wanapitia changamoto si haba kila wanaposalia wajane. Katika kijiji cha Kamuya mpakani mwa kaunti za Homabay na Nyamira, wajane wameachwa na majonzi. Bramwel Bwire anatuelezea kisa cha mjane aliyebakwa pamoja na binti yake na wote kupachikwa mimba na shemeji yao punde tu baada ya mumewe kufariki.
Katika kijiji cha Kamuya, kaunti ya Homabay, twamkuta Zipora Umanzi, mjane wa watoto sita. Kwa umbali anaonekana mjasiri na mwenye furaha, ila tunapoketi naye ana hadithi ya kuvunja moyo. Mumewe alifariki mwaka 1999 na msimamo wake wa kutotaka kuridhiwa kwa mujibu wa mila na desturi hapa ikawa chimbuko la masaibu yaliyomkuta.
Ndio ile shemega akakuja na ndaka, mimi nikakataa. Akakuja akabidi anivunjie usiku aingie. Vile aliingia sasa akanirepu. Alirepu ikashika mimba. Yule shemegi siku hiyo alikuwa pale nyumbani. Akamwambia mtoto, wacha hawa wengine waende, akawapea pesa hawa wadogo sasa. Shikeni pesa mkachukue switi dukani ndio mulete ni wagawanye. Venye walienda kuchukua switi dukani, akamwambia huyu msichana mkubwa sasa alikuwa na 14 years. Sasa akamwambia, akamwacha paka akaingia kwa nyumba, mwenyewe anaingia kwa nyumba achukue vyombo atoke nje afue, aoshe hata afue manguo zao. Ndio huyo shemegi akaingia ndani, akamshika mtoto na kumwambia nyamaza, na ukipiga kelele ama ukuje mwambie mamako, unaona hii kesi yenye nimeshika, ninakudunga pamoja na mamako.
Shemeji yake katili hatimaye alihukumiwa kifungo cha maisha. Sasa yeye na bintie walijifungua watoto wanaopitana kwa mwezi mmoja tu, baba ya watoto hawa akiwa jela. Kilomita chache kutoka hapa ni Irene Juma. Yeye vilevile amekuwa mjane kwa zaidi ya miaka 20. Alifurushwa bomani kwake pindi tu mumewe alipozikwa.
Nikienda kulima pahali hapo sio hapo, nikienda kulima pahali hapo sio pali pako. Sasa bado niko na shida. Shamba wajanigawia kulingana vile inatakikana wanigawie. Walinipatia tu pahali tu pa kujenga nyumba.
Wawili hawa ni kati ya wajane 2000 wanaopokea mafunzo na ufadhili wa kuishi kama wajane kutoka kanisa la Echoes of Mercy, na ambalo dhamira yao kuu ni kuwapunguzia mzigo wajane na mayatima.
Huwa mwanaume akiaga unalazimishwa kuridhiwa na nduguye ama mojawapo wa watu walio katika jamii. Awe mzee wa miaka 100 na wewe ni msichana wa miaka 20, jamii inakaa na ina sauti ya kukulazimisha ili uridhiwe na ule mtu. Awe ana ukimwi, awe hana ukimwi, hauna sauti.
And so we are praying that the government should look to support this people group through defending them from people who are preying for their property, people who are forcing them for forced inheritance and trying to abuse them.
Bramwel Bwire, KTN News, Homabay.